Lazima tukubaliane vile Kenya itasonga mbele. Tutafanya bidii kwa pamoja, na mimi sitawaangusha. Mimi nitafanya bidii mpaka hii Kenya itabadilika, na I want to promise you, hii Kenya tutaibadilisha. I promise you, hii Kenya hii Mungu atatujalia, tutaibadilisha Kenya. Hawa vijana tutapanga na hawa mpaka wapate ajira. Ile mambo ingine yote tutapanga vizuri, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Mumeona juzi nimesema hakuna haja ya kulete visa, kuweka visa ati kuja Kenya. Mimi nataka wageni, kwa sababu unajua watalii wanafika Kenya ni watalii milioni 2. Watalii wanaenda Uingereza ni watalii milioni 20. Watalii wanaenda Saudia ni watalii milioni 30. Hapa tuko na dunia mzuri, lakini tumeweka vizuizi mingi. So nimesema hizi vizuizi itolewe. Nyinyi watu wa hapa ni watu wa mjengo. Sasa tunahitaji hoteli 1,000 hoteli. Nyinyi sasa mjipange, si nyinyi ndio watu ya mjengo, mtajenga hoteli na tunataka, kwa sababu hii wageni watakuja. Mimi nimezungusha maneno duniani, watu wanatafuta barabara ya kwenda Kenya saa hii. Mliona hata juzi gazeti kubwa ya watalii inaitwa Lonely Planet wamesema Kenya ama Nairobi ndio city duniani mzima watu wanatarajia kutembelea. Na haikuji hivi hivi ati kwa sababu nimezunguka kwa kijiji. Nimezungusha mambo ya Kenya duniani. Hakuna forum sijaenda naambia tangazia watu Kenya ndio nchi ya maana sana. Mpaka wamekubali.